Samia anakuja kuwatua kina mama kuni kichwani. Anawatua kuni kichwani kivipi? Anataka tuondokane na matumizi ya kuni, tutumie nishati safi, tuende kwenye matumizi ya gesi. Piga makofi kwa Mama Samia. Mpango huu unawezekana kwetu kwa sababu kwanza afya zetu kina mama, afya zetu zinaharibika sana kwa moshi. Kuna baadhi ya miti humu tunatumia kwa kupikia, mingine ina sumu, ndio inapelekea macho yetu yanakuwa mekundu. Kasema vizuri mwenyekiti pale. Kuna watu hapa wanapita wanamwambia mama fulani mchawi, fulani kapigwa mchawi. Kumbe wewe macho yako umeshatumia kuni, moshi ule umeshaingia, unabadilisha macho, leo unaambiwa mchawi. Lakini moshi huu baadaye kwenye mapafu na magonjwa mengine mengi sana yanayotokana na moshi wa kuni na mkaa. Sasa mpango wa serikali mpaka itakapofika 2034 ni kuhakikisha wananchi wote tunatumia nishati safi kwa maana ya gesi. Biharu gesi zimefika? Bado. Bado kabisa. Basi hizi gesi zitafika. Tutakachohakikisha kwanza, wanakuja watoa elimu, wawape elimu ya kutosha, lakini baadaye muwezeshwe. Maana sio tunakuambia usikate kuni alafu wewe utapikia chakula nini? Manake lazima kuwe na njia hiyo mbadala ya kutumia nishati safi. Sasa hiyo nishati iwe rafiki kwako, ni lazima ikufikie, lakini na gesi inakwisha, ikisha ujue unanunua maeneo ya hapa hapa kwenye kata hii hii, sio unatoka kwenda maeneo mengine kwenda kutafuta gesi. Hayo ndio ambayo na sisi tunayabeba. Lakini hata bei ya hiyo gesi iwe bei ambayo nyinyi huku mnaweza kununua, isiwe bei ambayo hamuiwezi. Kwa hiyo hayo ndio mambo kama UWT tunaiunga mkono ajenda hii na tunasimama nayo kwa sababu imelenga kumtua mama kuni kichwani, lakini bado tunasema ipunguzwe gharama zile zote zipunguzwe, na watoa huduma hizo wawepo katika kila maeneo ili na nyinyi muweze kunufaika. Hapo vipi? Hapo sawa eh? Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.